Unaposhinda ushindi ni wako.
Poshinda ushindi Tuombe. Baba yetu na muumba wetu, tunakushukuru sana kwa sababu ni wewe unayetushindia katika mashindano yote. Ni wewe Mungu ambaye umetulinda tangu tulipoachana hapa siku ya Sabato mpaka kufika katikati ya juma hili. Ni wewe Bwana uliyetuepusha na ajali barabarani, ukatupatia mahitaji yetu ya kimwili na hata ya kiroho. Na ni wewe Mungu uliyetuleta leo jioni hii ili tuweze kukusifu na kulitukuza jina lako. Tumekuja kukushukuru Bwana, tumekuja kukuomba na kukulilia Bwana utusamehe dhambi na makosa yetu. Tumekuja Bwana kwa sababu tunahitaji uamsho tena wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji kusikia neno kutoka kwa mtumishi wako. Tunahitaji Mungu wa rehema kuleta maombi yetu ya mtu mmoja mmoja katika miguu yako. Tunakusihi Baba wa rehema, uwe nasi sasa, kwa sababu umekuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi mwisho wa kipindi hiki. Utukufu wako ujidhihirishe mahali hapa. Endelea kutusikia, maana tunaomba katika jina lake Yesu, amina.
Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Ya leo nina ushuhuda kwamba hapa mjini mtu akikwambia kwamba niko mbali, mwambie unadanganya. Mimi saa 11 na dakika 56 nilikuwa Kibaha kwa Matias, lakini saa hii niko hapa. Kwa hiyo mjini hapa hakuna mbali. Mtu akisema yuko mbali anahitaji ubatizo. Ninamshukuru Mungu leo tena kupata nafasi ya kusimama mbele ya watakatifu wake na kuweza kuzungumza neno la uzima. Jamani, Bwana asifiwe. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Zaburi, Zaburi ya 125, na leo tutasoma beti la kwanza. Kama umefika mahali hapo sema amina. Zaburi ya 125 na fungu la kwanza. Amen. Hebu kama umeipata simama pamoja nami. Wale wameipata tusimame. Anyway, hata wewe ambaye hujaipata na unaamini wameipata hao, na wewe simama. Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Hatujaisoma, maana nilijua hapo lazima kutakuwa na amina. Nataka kuitafuta katika lugha nyingine ili tuende vizuri. Kitabu cha Zaburi katika lugha ya Kiingereza is the book of Psalms, Psalms 125. Psalms 125 verse 1. Anasema, they that trust in the Lord shall be as Mount Zion, which cannot be removed, but abideth forever. Hiyo ndio mnaijua. Narudia kwa Kiswahili. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao Kisika wakaa milele. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tunaungana na mtunga Zaburi. Tunaomba baada ya somo hili wote tuliosimama mioyo yetu ikutumaini wewe siku zote, kwa jina la Yesu, amen. Tukae. Zaburi ya 125, hasa beti la kwanza, ni zaburi pendwa, zaburi ambayo watu wanapenda kuitumia hasa wanapokuwa wakitiana moyo. Ni zaburi ambayo imejulikana sana kiasi ambacho mpaka nyimbo zimetungwa. Utasikia mapambio yakiimbwa, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele daima. Kumbe mnajua, mtumbe kidogo. Wamtumaini ni kama mlima, hawatatiki milele. Na hivyo wanafunzi wa Biblia wakisoma hivyo na kuimba, sasa wanaondoka na uelewa kwamba wameielewa zaburi hii. Na hata ukijaribu kusoma kama vile nimesoma hapa, mtu mmoja amekaa kule anajiuliza, sasa hapa kuna ujumbe gani? Maana tumesikia mno kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni na hawatatikisika. Lakini mimi namwabudu na kumwamini Mungu wa vitu vya kina. Ninajua jioni ya leo Mungu ana ujumbe wa pekee katika mstari huu unaosema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Neno imani limetafsiriwa vizuri zaidi katika fungu hili. Watu wengi, Wakristo wengi na watu wanaoabudu katika dunia wanajua kwamba imani ni nini. Hasa Wakristo wakiwaambia imani ni kitu gani, wengi hukimbilia katika fungu la Waebrania sura ya 11 na kusema imani ni kuwa na hakika juu ya mambo yatarajiwayo. Na hata wewe unasema ni kweli, lakini nataka nikwambie hiyo sio maana ya imani. Maana ya imani ni kutegemea, maana ya imani ni kujikabidhi, maana ya imani ni kutumaini. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema ninakutumaini, maana yake ninakutegemea. Maana yake nimejikabidhi kwako, sina pa kwenda. Lakini ukisema imani ni kuwa na hakika, sio tafsiri. Maana yake nini? Kuwa na hakika ni matokeo ya mtu kuwa na imani. Huwezi ukawa na uhakika na kitu usichokiamini. Haleluya! Kwa hiyo Paulo anaposema imani ni kuwa na hakika, anawaambia watu wenye imani kwamba wawe na hakika na Mungu, maana tayari wanamjua. Ikatokea unaamini kitu usichokijua, wewe utahitaji dawa, maana imani lazima iende na akili. Huwezi kuwa na imani isiyokuwa na utambuzi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo mtunga Zaburi anasema wamtumainio Bwana. Maana yake nini? Wamwaminio Bwana, wale wanaomtegemea Bwana, wale ambao maisha yao wameyakabidhi kwa Bwana. Anasema hao wanafananishwa na mlima Sayuni. Haleluya. Haujanielewa? Ukikutana na neno Bwana kwenye Biblia yako ya Kiswahili, halafu hiyo Bwana ukakuta imeandikwa kwa herufi kubwa, maana yake umekutana na jina la Mungu. Aha. Angalia jirani yako, mwambie hapo unakuwa umekutana na Mungu, umekutana na jina la Mungu. Bahati mbaya sana Wakristo wengi na wanafunzi wa Biblia hawataki kujishughulisha kujua Mungu anaitwa nani. Na Na kwa bahati mbaya Biblia imetaja mara nyingi, hata Yesu mwenyewe alipofanya miujiza, hata alipokuwa anawaambia watu kwa habari ya maombi, anasema mkiomba kwa jina langu, mkimwomba Baba kwa jina langu. Hey, mpaka kwenye amri 10 Mungu akasema hapana, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Therefore, if you don't know the name, how sure are you kwamba haujalitaja bure? Kwa ukikutana na Bwana, maana yake ni jina la Mungu. Hapo zamani, zamani za Biblia, kila taifa lilikuwa na Mungu wake na alikuwa na jina lake. Mfano, Wafilisti walikuwa na Mungu aitwaye nani? Dagoni. Waebrania walikuwa na Mungu wao, na Mungu wao aliitwa Yahwe, Yoshua, Mwokozi, na jina hili lilikuwa takatifu sana kiasi ambacho wasomi wa Biblia wanasema waandishi walipokuwa wakiliandika jina hilo, nisikilize, inasemekana mwandishi anachukua kalamu mpya before anaoga, anavaa mavazi mapya, anachukua kalamu mpya, anaandika. Wanasema yodi. Sasa yodi ni herufi ndogo kuliko zote kwenye herufi za Kiebrania. Kama ningekuwa nachora M, ningesema sha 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 sha. Are you with me? M. Eh? Kwa hiyo yodi ingekuwa ni kale kamoja. Manake kama anaandika jina la Mungu, maana jina la Mungu lilikuwa na herufi 4, waliita tetragrammaton. Yani herufi 4 tena zilikuwa hazina vowel, it was just a consonant. Ndio maana hata kutamka ilikuwa ni ngumu. Nikisema Yahwe, nimeweka vowel. It was a Yahweh, Yahweh. Of which huwezi. Sasa anasema ile yodi moja tu ta, ilibidi akavue mavazi, aoge, avae mavazi mengine, achukue kalamu mpya, aandike yodi ya pili, sha, avue mavazi, aoge, achukue kalamu mpya nyingine, aandike yodi ya pili, sha, mpaka amalize herufi zote za jina la Mungu. Ilikuwa takatifu kiasi gani? Kuhani alipokuwa akisoma gombo, amefika mahali lilipoandikwa jina la Mungu, ilibidi afunike uso wake, anaparuka pale. Akifunika uso, watu waliokaa wanajua hapo alipoparuka ni jina la Mungu, wanainama, wanasujudu. Ndio anasema thou shall not call the name of the Lord in vain. Ni kwa nini? Ni kwa sababu jina lina mamlaka, jina lina nguvu. Kama hivi Afrika pia kuna utaratibu wa kuheshimu majina. Natokea wewe unaitwa no, umeolewa na Juma, Juma Masanja, mkapata mtoto wa kiume mkamuita Masanja. Unaweza ukasema mbele ya baba mkwe hapo, maana familia za Kiafrika ni extended family zilizo nyingi. Alafu unasema we Masanja. Unaweza ukasema hivyo. Mama mmoja kule anasema ukisema hivyo unaenda kwenu. Ni kwa nini huwezi kusema vile? Ni kwa sababu jina ulilompa mtoto wako lina mamlaka dhidi yako. And so kwenye jamii ya Kiafrika ukikutana na mtu anaitwa mzee na sio mzee, ujue huyo amebeba jina lenye mamlaka ya familia hiyo. And so Waebrania walipoona hawawezi kutamka jina la Mungu, wakaweka jina mbadala. Na jina mbadala la Mungu linaitwa Adonai. Kwa ukisikia mtu anasema Adonai, ni kusema ameogopa, ameamua kuweka utukufu wa jina la Mungu wa Israeli, Yahwe, na kusema Adonai. Haleluya. Kwa hiyo wamtumainio Bwana, wamtumainio Adonai ni kama mlima Sayuni. Ona sifa zake, ni Mungu wa ajabu, sifa zake hazielezeki. Nenda Mwanzo sura ya kwanza, utamuona ni Mungu wa ajabu. Hakai kwenye uumbaji, lakini akitamka neno Kitu kinatokea kwenye uumbaji. Anasema let there, not here, let there be. Vitu vinatokea. Anasema na kuwe na miti. Akisema na kuwe na maembe, dodo ziko tayari kuliwa, sio mche. Hey, akisema na kuwe na mkate wa browni unanukia tayari kuliwa, sio unga wa ngano. Na kuwe na ng'ombe, sio ndama. Buu, mkubwa. Huyo ni Adonai, ni Mungu mwenye nguvu ambaye hahitaji kukutembelea kwako. Yeye akitamka neno kitu kinatokea. Anasema wale wamtumainio Adonai, Bwana wa hivyo, haleluya, hao watafananishwa na mlima Sayuni, hawatatikisika, watakaa milele. Hawajanielewa. Yaani ni Mungu ambaye katika Agano Jipya mtu mmoja alimuelewa, anaitwa Yairo. Jairus alipokutana naye anasema, nina mtoto wangu nyumbani, binti yangu anaumwa, ninaomba uje umponye. Yesu akasema, ngoja nimalize mambo hapa, nakuja nyumbani nimponye. Jairus akasema, no, I know you. Wewe ni Bwana, mimi mwenyewe hapa ni boss. Kuna watu nawaambia kaa chini, wanakaa. Simama, wanasimama. Njoo, wanakuja. Usije nyumbani kwangu, don't waste your time. Tamka neno, tamka neno na mtoto wangu atapona. Yaani Mungu Yesu Kristo Bwana akashangaa, akasema, how do you know me? Biblia inasema akatamka neno na saa ile ile yule mtoto kule akapona. Huyo ndiye Adonai, huyo ndiye Bwana Mungu wa ajabu. Wako watu hapa leo wananitazama na wengine kwa mbali, wamekuwa na maombi ya muda mrefu na wanatamani hata Mungu angekuja nyumbani kwao. Leo ninakuambia Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa ajabu. Neno lake peke yake likitamkwa linafanya maajabu kwenye maisha yako. Umechoka kuwa single, mwambie Bwana tamka neno. Haleluya. Mbe Baba, mimi hata sitaki unitembelee, wewe tamka neno. Biashara imeyumba. Leo katika maombi yako mwambie Bwana tamka neno kwenye biashara yangu. Kazi inasumbua, mwambie Bwana nimekujua leo, tamka neno. Ni Mungu wa ajabu. Ukienda sura ya pili pale, anaitwa Immanent God. Ni Mungu ambaye yuko karibu mno. Haleluya. Karibu mno na uumbaji kiasi ambacho Mungu ninamuona, I just imagine, anapiga magoti, anatengeneza dongo, analifinyanga hili dongo hili, analifinyanga, mwisho linasimama. I just imagine mbele yake na analipulizia pumzi ya uhai lile dongo, ndio linatoa macho, linanyosha mkono, linagundua inaweza kumove. Lile dongo linaanza kuongea, lile dongo linatoka Kibaha, lile dongo linakuja Magomeni, lile dongo linashika microphone, lile dongo linahubiri habari njema. Haleluya! Ni Mungu wa ajabu, the immanent God, the God who is very near, karibu mno na wewe. Haleluya! Hapo ulipo una Mungu. Mwambie jirani yako, hapo ulipo una Mungu. Yaani hii ni shida kweli. Biblia inasema Mungu ni uhai, Mungu ni roho. Maanake nini? Ukiamka asubuhi ukafanya una Mungu yuko karibu. Lakini ni Mungu wa ajabu huyu Bwana, ni Mungu wa ajabu. Isaya anasema mbingu za mbingu, Mungu hakai kwenye mahekalu kama haya, maana hayamtoshi. Mbinguni ndipo kiti chake cha enzi, na duniani ameweka miguu. Imagine dunia ambayo mimi na wewe hatutafika tuimalize yote, Mwenzako mguu. Na ukitaka kujua ni kweli, Paulo na Sila na habari. Paulo na Sila siku moja alifungwa gerezani, wakaimba nyimbo. Waimbaji msiache kuimba. Walipoimba, kumbe Mungu naye anapenda nyimbo. Akasikiliza wimbo, nafikiri beti la kwanza, la pili, la tatu, chorus. Mungu naye akanogewa na hisi, naye akaanza kuimba. Sasa ukiimba ukinogewa mara nyingi, hata wewe unajua lazima kamguu kafanye namna hii. Mungu alipotikisa mguu namna moja hivi, just the Bible reports, inaripoti kwamba tetemeko la ardhi likatokea, milango ya gereza ikafumuka, madirisha yakamwagika, ile mikatale ikaregea, vifungo vikaondoka, sio vya Paulo na Sila peke yake, vya wafungwa wote. Usiombe Mungu akaingilia chorus ya wimbo wako kwenye maisha. Kale kadhambi katika kukamata katafyatuka, yale mambo yaliyokukamata yatavunjika. Ghafla binivu, watu waliokuwa gerezani wakajikuta wako kwenye godown ghafla, maana Mungu Bwana, haleluya, amesikia. Warumi 11:33 anasema njia zake hazitafutikani. You define God, you just end up there. Yani God is just God. Anasema njia zake hazitafutikani. Mungu mkubwa kiasi hicho ambaye dunia nzima ni mguu, lakini anasema yeye ni mdogo mno, anakaa moyoni mwako. Haleluya, haleluya. Mungu ambaye nimekupa sifa zake hizi, ndio mtunga Zaburi anasema wamtumainio Bwana. Mungu anayeweza kutamka neno ikawa, wamtumainio Bwana. Mungu anayekuja karibu na mimi nikiugua malaria anakuja mpaka kitandani kwangu. Mungu mkuu. Mungu ni mkuu, sio mkubwa. Ukisikia mtu anasema Mungu mkubwa, haelewi. Mungu mkubwa maana yake analinganishwa. Mkubwa kama nyumba, mkubwa kama yeye, sio mkubwa, ni mkuu. Mungu mkuu kiasi hicho ambaye yeye anakaa pamoja nami, anakaa moyoni mwangu. Mungu wa namna hiyo anasema wale wanaomtumaini, wale wanaomwamini, wale wanaokaa, wanaojikabidhi kwake, Biblia inasema watakuwa kama mlima Sayuni. Mlima Sayuni ukoje? Anasema hawatatikisika. Kitu ambacho hakitikisiki ni kile ambacho kimejaribiwa. Mjaribu akajaribu kukitikisa, ikafika mahali akakonfirm, akasema hiki hakitikisiki. Huwezi kusema hiki kibweta haking'oki kama haujawahi kujaribu kuking'oa. Tunajua kwamba kuna wafupi baada ya kuona warefu. Nilipokuwa tu niko hapa Tanzania, nilikuwa najua kwamba watu ni warefu. Na hata tulikuwa na mchungaji mmoja tulisoma naye anaitwa Pastor Chacha, mrefu sana kutoka huko kanda maalum. Tulipofika nchini Uganda tukakutana na watu wanaitwa wa South Sudan. Huyo tunayesema sisi kwetu ni tolu. Hapa. Hapa. Na juzi hapa kwenye mtandao nimeona Pastor Kinyashi akiwa Marekani akakutana na ndume. Nadhani yule ni mdogo wake Adamu. Maana Kinyashi mnavyomjua, hapa. Jamaa hilo. Suruali tu kitambaa mita 5. Haleluya. Kwa hiyo kile kinachosema hiki hakitikisiki ni kile ambacho kimejaribiwa. Maana yake nini? Wamtumainio Bwana haina maana wataishi maisha mdebwedo. Wamtumainio Bwana haina maana wataishi maisha mtelemko. Wanaomtumaini Bwana haina maana kwamba hawatapata tabu. No, wale wanaomtumaini Bwana ni wale wanaoishi maisha ya kutikiswa. Yaani kama una zile pambio, tambalale kwa Yesu ni tambalale. Tambala, huyo sio Yesu. Yaani kama maisha yako ni ya pambio hilo, Tambalale, I'm sorry. Wamtumainio Bwana ni wale wanaotikiswa. Kwa nini? Ni kwa sababu pana vita kati ya huyo Bwana lakini na yule shetani. Kwa wale wanaomtumaini Bwana ni wale wanaotikiswa. Unatikiswa na magonjwa leo, magonjwa yanapita. Unatikiswa na mtaji, mtaji unapita. Unatikiswa na elimu, elimu inapita. Unatikiswa na familia, familia inapita. Wewe maisha yako ni ya kutikiswa na kutikiswa na kutikiswa na kutikiswa. Yaani kama unapitia mitihani, mtukuze Bwana. Inawezekana wewe ni yule uliyechagua kumtumaini Bwana. Hivi hujai kuona kuna watu ambao ni wainjilisti kwa uinjilisti wa majanga? Nadhani tuje tuintroduce hiyo kanisani. Uinjilisti kwa njia ya majanga makubwa. Yaani mtu mmoja amefiwa, ameachiwa watoto 6. Biashara Kariakoo imeungua. Halafu mtu wa Mungu bado anatabasamu. Anasema haleluya, haleluya. Watu wakimwona sema, unatabasamu wanabatizwa. Wamtumainio Bwana ni wale ambao wanaweza kupata tabasamu katikati ya dhoruba, katikati ya kutikiswa, katikati ya msukosuko. Wale ambao wanasema nitasimama, nitabaki na Bwana. Hao unatikiswa dada. Mpaka sasa una miaka mingapi? 27 na nusu. Una hata mchumba au msebure? Sina. Mtu wa Mungu, hujawaona humu kanisani hamna waoaji, jiongeze. Unatikiswa. Kaza macho kwa mchungaji hapa, si ni wewe? Lakini wewe umeamua kubaki na Bwana. Ninakutangazia wewe ndiye yule ambaye mtunga Zaburi anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Bado huko hapa Huku hatuuzi mpaka twende kwa mtaalamu. Hujai kuona rafiki yako akitaka kuuza asubuhi anamwaga maji huku, anamwaga maji huku. Wewe umekaa tu na maombi na lesoni ya robo mbili. Haya, utanitafuta. Na anayekwambia hivyo aliwahi kuwa mzee wa kanisa miaka 6. Unasema, kwa hiyo mzee nao ulishaenda. Sema, kazi kujiongeza. Umetikiswa bro, umetikiswa. Mwisho unasema hapana, pamoja na kwamba huyu ni mzee wa kanisa, pamoja na kwamba huyu ni nani, mimi nitabaki na Bwana. Brother, if you stand like that, wewe ndio yule ambaye Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikiswa, utabaki milele, utabaki milele. Napigwa. Kuna kina mama na kina baba wanapigwa kwenye ndoa. Kama unapigwa, kaza macho hapa. Ukifanya tu hivyo atajua ni wewe. Nyosha uso huku. Na mtu mmoja niambia kuna baba mmoja alikuwa anapigwa na mke wake. Wanawake siku hizi ni hatari. Wanapiga. Alafu sasa kwa sababu ni mwanaume anapigwa ndani, inabidi asilie kwamba unanipiga, akawa anasema nitaua, nitaua, nitakuua wewe. Kumbe yeye ndo anauawa. Watu wakavunja mlango, wanaingia kuangalia mzee, usiue, wanakuta yeye ndio yuko chini amekabwa. Unapigwa brother, lakini humwachi mke. Kaza macho hapa. Wewe ndio yule wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Toa michango kanisani. Watu wanaanza kusema, ukipita sema wenye kanisa wamekuja wenye kanisa. Na hayo maneno unayasikia ili wakukatishe tamaa usiendelee kumtolea Bwana. Lakini wakisikia maneno ndio unaongeza bahasha, ndio unaongeza bahasha, ndio unaongeza bahasha. Haleluya! Wewe ndio yule anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Umefutwa kanisani. Na hakuna aliyekutembelea. Kaza macho hapa.
Hakuna shemasi, hakuna mzee, hata pasta hajaja. Mwisho Roho wa Bwana akakuleta, ukaja tu mwenyewe ukakaa. Ulipofika tu kila mtu anakuangalia sema, Mjoli kaja. Mjoli, yani jicho tu linakupa taarifa, umekujaje hapa? Baadaye mmoja asiye na aibu anasema, Mjoli umekuja. Hongera, leo mvua itanyesha. Baada ya kusikia neno hilo likakuchoma kama vile urudi nyumbani wachane na kanisa, lakini no, ukasimama na Bwana. Wewe ndio yule ninayezungumza naye aliyeandikwa hapa, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Nazungumza na mtu ambaye amesingiziwa jambo, na kadri anavyozidi kujitetea ndio anaharibu kabisa. Niweze kutoa mfano, sijui ni wapi, sijui ni hapa. Binti mmoja alikuwa amepanga maisha ya mjini ya kupanga, na amepanga kwa nyumba ya Mkristo, tena mzee wa kanisa, na pale kuna nyumba nyingi na mzee wa kanisa anaishi pale pale. Sasa kwa sababu waliopanga pale wote ni watu wa kanisa, ni watu ni Waadventista, wana karatiba. Kile ikifika saa 1 wanachukua lesoni zao, wanakutanika pamoja kama familia, wanaanza kusoma lesoni. Yule binti akapatwa na ugonjwa wa jipu, na jipu lile likamwijia sehemu mbaya, sehemu ya paja huku. Sasa akajiuliza, nimuulize nani anisaidie? Maana mnajua dawa ya jipu. Dawa ya jipu ni kufanya nini? Ni kutumbua. Kulikuwa na mzee mmoja alikuwa anasemaga hivyo zamani, dawa ya jipu ni kutumbua. Sasa akawaza nimuite nani? Akaangalia kwenye nyumba zote, akagundua kuna kijana mmoja naye hajaoa, naye amepanga pale. Akasema si bora nimuite Musa, maana Musa na mimi sisi wote vijana at least tunaweza tukasaidiana. Na sasa Musa akaingia kwenye chumba cha binti ili amsaidie kukamua jipu. Kaza macho kwa mchungaji. Wakati sasa anataka kuanza ile kazi, ndio ule muda wa lesoni umekaribia. Watu wote wakatoka kusoma lesoni, ndio wanasikia binti anakamuliwa jipu. Wangapi wanakamuliwa jipu huku wanacheka? Eti Juma nani? Jipu likianza kukamuliwa tu ya Juma. Watu nje sasa Juma. Tena ya Juma basi. Juma. Huku nje watu wa Mungu ambao wanamjua Mungu, wanajua kulisafisha kanisa, wanajua wana ufagio wa kiroho. Sema, ya. Vijana wa sasa wamekosa adabu kabisa. Mchana mchana tena bila woga mbele ya lesoni. Huku ndani Juma basi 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 Juma basi basi Juma. Nje. Nataka nikwambie hii dunia mtumaini Bwana. Achana na mambo mengine. Juma amemaliza kazi, anatoka nje, watu wote wako pale nje wanamwangalia. Jicho tu linamwambia wewe ni kuni za motoni. Juma anasema mzee shikamoo. Shikamoo ya nini? Watu hamna adabu, simu kwa mzee, simu kwa mchungaji. Hakuna kabisa, hawa lazima tuwashughulikie. Jicho limetoka kama fundi saa amepoteza nati. Na sasa kama unavyojua taratibu zetu, chapu Juma, ile baraza la dharura haraka, maana ni emergency. Hatuwezi kukaa na watu kama hawa. Nampenda Mungu. Kanisa hili lina utaratibu mzuri sana. Wakati wanataka kuwaondoa, kuna kakipengele kanasema mna neno lolote la kujitetea. Nakapendaga kwa kipengele. Yule dada akasimama mbele ya kanisa kama hivi, halmashauri, ndio akamwambia hivi, nataka niwaambie nyewe wazee. Yaani nyewe wazee ni watu wa ajabu. Juma hajaja siku ile kufanya kitu chochote. Ndio akaeleza mkanda. Alafu yule dada alikuwa na akili kidogo zimetangulia mbele dakika 8. Mimi nisingeweza. Akasema sasa ngoja niwaoneshe Juma alichofanya. Ile wazo basi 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 tumeshaelewa. Yaani kuna saa unaweza ukasingiziwa jambo kila unapojaribu kujieleza. Juma anasema hapana, nilikuwa namsaidia. Sasa ha, siku hizi nikusaidia. Yaani hata anavyoongea Juma ni kweli. Inawezekana hata wewe uko hapa Maneno mengi yanasemwa kwa ajili yako ambayo sio ya kweli, na unatamani kukata tamaa. Nataka nikwambie, no, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Hata wakisingiziwa watabaki wamesimama. Haleluya! Oh. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ni kama mlima Sayuni. Anasema hawatatikisika, wakaa milele. Nikwambie rafiki yangu, huu ndio wakati. Inawezekana umetikiswa sana, umetikiswa sana na madeni, umetikiswa sana na familia, umetikiswa na uchumi, umetikiswa na magonjwa, umetikiswa kwa namna zote. Mungu nampenda, anasema wale wamtumainio Bwana hawatatikisika. Maanake watatikiswa, lakini itafika mara hawatatikisika. Kumbe kuna saa shetani na malaika zake huwa wanaenda kutoa taarifa kwa Yesu na kusema, hii ndume tumeshindwa, tumejaribu kutikisa lakini imeshindikana. Haleluya! Hata wewe ni shahidi, kuna wakati ulikuwa unatikiswa na kitu fulani ukakashinda, yani hako kalishapeleka taarifa kwamba hapa tumemshindwa, wakaja upande mwingine. Leo ni kitu gani kinakutikisa? Unatikiswa katika engo ipi? Bwana huyu huyu anayetamka neno, huyu huyu anayetukumbatia, huyu huyu mkuu mno, huyu huyu ambaye anakaa moyoni, leo amenituma kwamba niwatie moyo, niwaambie hata kama unatikiswa kiasi gani, saa imefika. Anasema, mwanangu, njoo tusemezane, asema Bwana. Hata kama dhambi zako ni nyingi kiasi gani, nikwambie wewe unafanana na Mungu, usiache kuomba. Unajua kuna wakati ikifika saa ya maombi kama hii, ndio unaanza kusikia mahubiri. Wakati mwingine shetani hutumia Biblia, anatumia mafungu, unasikia mithali inasomwa. Yeye asiyesikia maagizo ya Bwana hata sala yake ni chukizo. Sasa nipeni namba ya Pastor Masunga aniombee. Ukisikia fungu la hivyo kichwani katika saa ya maombi, unasikia unakumbushwa mambo mengi ya zamani na mengine usha kuyatubia. Na wewe koti sema, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana kama bendera, zitakuwa nyeupe kama pamba. Mwambie Mungu wangu, kama ilivyo mashariki na magharibi, yeye akisamehe hakumbuki tena. Pata ujasiri unapokuja kwa Bwana wako. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, watakaa milele. Simama kwa miguu yako. Mchungaji mpenzi, hukuita uje katika zizi lako panapo salama, akina wanawake waume vijana, Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita, anaita kwa moyo upole. Yes, uliyepotea hivi kukungoja anadumu Bwana Yesu mchunga, akatoa. Ni wakati sasa kuleta maombi. Kama umeandika, Weka kwenye boksi hili. Ni wakati wa kuleta sadaka yako. Simama na sadaka yako. Mwambie Mungu, simama na ombi langu. Yes. Jihatarishe kwake tu salama, sikia wito wake, mchungaji mwe. Haleluya. Huita, anaita kwa moyo wa huruma. Umeteswa, umesukwasukwa na nini? Ni nini kinakutikisa jioni ya leo? Mtumaini Bwana. Je, unatamani maisha yako ya kiroho yabadilike? Chunga. Ulitoa maisha kwa ajili yetu, ataka wapotevu waje kwake. Yes, kwake tu salama. Yes. Wito wake mwetu huita, huita kwa moyo. Yes, uliyepotea hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchunga. Jioni ya leo, je, yuko mtu ametikiswa? Yaani umetikiswa, yaani hata sasa unasikia kutikiswa mno. Na sasa umegundua kwamba yuko Mungu ambaye ukimtegemea, ukimwamini, ukimtumaini, mambo yako yatakaa sawa. Kama umetikiswa na sasa una imani kwamba kuna jambo litatokea mara baada ya maombi haya, sogea mbele, sogea mbele tuombe. Sogea mbele tuombe. Miguuni pake Yesu, maneno yake tamu, pahali palipo heri, niwepo kila siku, o miguuni, miguuni pake Yesu. Yes. Pendo hisani zimenivuta moyo, zimenivuta moyo, miguuni pake Yesu. Hapa nafanya sala. Pahali palipo heri, pahali pa pumziko, miguuni pake Yesu. Miguuni pake Yesu.
Beti ya tatu nalipenda, unibariki Mwokozi. Unibariki Mwokozi, ni miguuni pako, unitazame kwa pendo, ni uso wako, unipe Bwana, nipe Bwana nia ya ili ionekane, hehe, nimekaa na Mwokozi aliye haki yangu. Jioni ya leo nataka kuambia changamoto zote unazokutana nazo, sio kila changamoto unayokutana nayo ni ya shetani. No. Some of the challenges that we pass across is God orchestrated. Wakati mwingine Mungu anafanya communication na maisha yetu. Kwa hiyo unapopitia uzoefu wa kutikiswa, nataka nikemee roho ya kulaumu. Badala ya kusema Mungu kwa nini hili? Kwa nini napita hapa? Jifunze kusema Bwana, hapa unataka kunifundisha nini? Ni nini nataka kujifunza katika hili? Mungu hatakaa kimya, atakupa majibu. Ni katikati ya changamoto zetu ndipo tunauona upendo wa Mungu. Ni katikati ya majanga ndipo unagundua kumbe kuna faida katika kumtumikia Bwana. Kwa hiyo usikubali kukaa bila changamoto. Shetani atakucheka, maana hauna mtu wa kumlingishia na kuambia watu nilikuwa hivi, Bwana akaingilia kati, sasa nimekuwa hivi. Jina la Bwana litukuzwe. Yako mambo mengine hata wewe hautayajua, lakini kwa sababu umemtumaini Bwana, watu wataangalia, watasema hili kama singekuwa Mungu wake hapa singetoboa. Kwa hiyo usihangaike. Kuna wengine Mungu ametuchagua kuwa wainjilisti wa majanga. Unakuta mtu hahubiri, hana karama yote ya kuhubiri, lakini anapita kwenye kikango ambacho hata pasta nikijipima nasema nikiingia humu naondoka. Lakini mtumishi anatoka, anatabasamu, anasema haleluya. Ukimsikia tu hata wewe unasema hapa nimepata mahubiri hayo mawili. Kulikuwa na mama mmoja alikuwa anaumwa kansa ya ziwa. Chumbani kwake kuna nuka ukiingia, lakini ukifika kwake anakuambia karibu mwanangu, pole. Yaani mimi mwenyewe nikasema siji tena. Anasema ubarikiwe mwanangu, uwe na moyo mkuu. Haya ni mambo ya kawaida. Ninajua siku moja nitakufa, lakini bado nitasimama na Bwana. Yaani mpaka unasema hivi you know kwamba hata kesho hautaamka, lakini mtu wa Mungu anasimama anasema msiogope wanangu. Yaani sisi tumeenda kumtia moyo, sisi ndio tunatiwa moyo. Lazima ubatizwe. Na hivyo Mungu akiwa mbinguni anasema jembe, jembe langu. Jiulize, jikague kwenye changamoto zako. Kuna siku Mungu amesema jembe langu hili. Muulize Ayubu, anateseka. Unaona mazungumzo yaliishia siku ya kwanza? Mazungumzo hayakuishia siku ya kwanza. Waliendelea kuongea wakati Ayubu anataabika. Nimeshamchapa sasa hivi ana majipu, muone anavyolialia. Mungu anasema jembe halijalia jembe. Jamaa akachokoza mpaka mkewe. Mkewe anakuja anasema jamani dadi, si bora achana na mambo tu ya kanisa, achana na Mungu, bora tuende kwa sangoma. Mtu wa Mungu anasema wamtumainio Bwana, mimi nitabaki na Bwana. Mungu kule mbinguni anasema nilikwambia shetani, jembe. Haleluya. Kwa hiyo usilalamike ukawa na lawama nyingi. Kuna mengine hata makaratasi hapo kifungua utakuta lawama, Bwana uko wapi? Mbona haujai? Bwana yupo pale pale. Haleluya.
Oh, unajua mimi ni mjane, nimebakiza tu mtoto mmoja na mtoto huyu amekufa sasa na bodaboda. Oh, nataka niishije Bwana? Bwana yuko pale pale. Nataka nikwambie, wakati Bwana mwenyewe ndiye mtu wa kwanza kufiwa. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee. Mjane na mgane wa kwanza ni Mungu. Unalialia nini? Ha? Leo ni tofauti. Usilielie. Kuna watu tunamwangusha Mungu. Usiombe. Inawezekana changamoto unayopitia Mungu ameweka mkakati na ibilisi. Wanaambiana, sikiliza, hili ni jembe langu hapa Magomeni, hata likifilisika haliniachi. Unashangaa miradi yote pu pu pu. Ni kama naongea ukweli. Kaza macho hapa. Yaani unashangaa tu vitu vinaanza kwenda, unasema namna gani? Kumbe Mungu mbinguni anasema, aha, jembe jembe. Na cha ajabu ni hiki, ukiendelea kumtumaini Bwana, Ayubu yule aliyefilisika alipata utajiri wa kumtosha alipobaki na Bwana. Haleluya. Unataka watoto? Mungu anaweza kaamrisha ukazaa kama mbwa mpaka ukawakimbia. Juzi tu hapa nilisikiliza Uganda, baba wa watu amemtoroka mke wake, maana mke wake ana miaka 36, amefikisha watoto 42. Wewe utabaki hapo? Mbio. Tumia dawa, sijui vidonge, sijui ni hakuna. Ukitumia dawa ndo mapacha 6, mapacha 3. Achana na mpango wa Bwana. Haleluya. Hai, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Rafiki yangu, usiogope. Wamekuchumbia watatu wanne wameondoka, usiogope. Kwanza mtukuze Bwana. Unachumbiwa. Wenzako, kaza macho hapa, hata kuitwa hakuna. Ukiona chumbiwa wanaondoka, manake wewe ni kifaa. Sema Baba asante, kumbe niko sokoni. Yaani watu wanakuja wanaangalia bidhaa halafu wanaondoka wenyewe. I know one day atakuja mwenyewe. Haleluya. Hata Adamu kabla hajampata Hawa alipata wanyama kwanza. Tembo, chura. Kwa wakija wakaenda wape majina. Huyu twiga, ondoka. Chura, ondoka. Na mpaka aje yule ambaye ni mfupa katika mifupa yako. Haleluya. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Je, yuko mtu ambaye sasa leo naye ametikiswa sana, amechoka mno huenda kuliko wengine, magonjwa, anaumwa, na leo amesikia neno la Bwana, anasema hapana, nataka Bwana leo afanye kitu. Piga hatua moja ya ushindi. Piga hatua moja ya ushindi. Wewe ambaye ni mgonjwa kabisa na umechoka mno, na sasa yani umechoka, unataka Bwana afanye kitu leo, usiku wa leo. Nazungumza na wale ambao wana maumivu. Yaani hata sasa ukiondoka unaumia, unataka angalau basi ukitoka hapa usisikie maumivu. Njoo hapa mbele. Sogea mbele. Kanisa la Bwana limepona. Yuko mmoja. Mama njoo. Nitaka nimwambie leo Bwana asante. Kanisa limepona. Hata hawa wanaokuja wamepona. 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 Hata wewe ambaye unauguza mgonjwa yuko mbali sana. Leo tumejifunza habari za Mungu ambaye ni transcendent God. Yeye ambaye neno lake likitumwa linafanya kitu. Na wewe piga hatua moja ya ushindi. Piga hatua moja ya ushindi. Na jioni hii piga hatua moja ya ushindi. Jioni hii nataka nikuambie kitu cha pekee. Baada ya maombi haya, mwambie Yesu, nisaidie nikutumaini. Nisaidie nibaki kukuamini hata kama natikiswa kiasi gani. Utauona mkono wa Bwana. Jioni ya leo ninatamani kama inawezekana wote tupige magoti. Wale ambao hawawezi tu ndio wabaki wamesimama, alafu tutaomba. Na leo nitawaombea. Baba, sina Msaada ila kwako pekee. Kama kwangu ungefichwa, nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo tumetambua ya kwamba wewe ni Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, enzi na mamlaka, Mungu unayetawala mbinguni na duniani, Mungu uliyeumba vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Jioni ya leo tumeanguka katika magoti yetu hapa kanisa la Magomeni kuliinua na kulisifu jina lako. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Baba mbinguni, tuseme nini kwa neno lako? Kumbe wanaomtumaini Bwana wamefananishwa na kama mlima Sayuni, mlima ambao umejaribiwa lakini bado umesimama. Dhoruba zilipokuja, mlima ulisimama. Mvua ziliponyesha, mlima ulisimama. Mlima Sayuni ulisimama kama ngome siku zote. Jioni ya leo tunaomba utusaidie, utusaidie kukutumaini, utusaidie kukuamini, utusaidie kukutegemea, utusaidie maisha yetu yote kujikabidhi kwako, tuhesabike kwako tangu sasa. Hata kama kulikuwa na mtu amekata tamaa sana kwa ajili ya maisha yake ya dhambi, amekata tamaa sana kwa dhambi fulani inayomtesa, ameumia, haelewi, wakati mwingine amejaribu kujinasua lakini imeshindikana, huyo naye Bwana mpe uwezo na nguvu ya kukutumaini. Ile amani ulioahidi katika Yohana 14:27 ikatwame katika kila moyo wa mtoto wako, ili furaha itokee tunapokuwa katika kiti chako cha enzi. Baba, jioni ya leo tumekuja na mizigo yetu, tumekuja na masumbufu yetu, maana shetani ameendelea kututikisa. Wako watoto wako hapa wametikiswa katika familia, wengine wamekosa kibali, hawana mchango wowote, hata wakitoa mchango wa mawazo wanaishia kuchekwa, wengine hawaeleweki, baadhi ya ndugu zao wanawadharau. Jioni ya leo ninatamka kibali kwa watoto wako, wape kibali katika kusema kwao, wape kibali katika kazi zao, wape kibali cha kukubalika popote wanapokwenda. Mungu wa mbinguni, wako ambao wanatikiswa katika kazi, wamefanya kazi muda mrefu hawapewi stahiki zao. Wengine wamefanya kazi muda mrefu hawaongezewi mishahara. Wengine wamefanya kazi muda mrefu lakini hawapandishwi vyeo. Wengine wamefanya kazi muda mrefu lakini hakuna chochote wanachokiona. Fedha inaingia inatoka kwa magonjwa, fedha inaingia inatoka kwa madeni, fedha inaingia inatoka kwa hasara. Mungu wa mbinguni, ninaharibu laana na mikosi ambayo imeingia katika familia za watoto wako, watoto wako wakastawi kwa jina la Yesu. Wako watoto wako ambao wakipata tu hela magonjwa yanaingia, wakipata tu hela ajali zinatokea, wakipata tu hela kesi zinakuja. Ninafuta kwa jina la Yesu. Pesa zikiingia katika mifuko ya watoto wako zitulie kwa ajili ya utumishi wa kazi yako. Mungu wa mbinguni, wako watu wanaofanya biashara mahali hapa. Wewe ulisema watoto wako watakuwa vichwa na si mikia. Hata kule Misri, wakati ambapo njaa inakung'uta Misri, wakati ambapo mapigo yanapiga Misri, lakini mahali ambapo watoto wako Gosheni walipokuwa wamekaa hapakuwa na mapigo yoyote. Maji yakiwa damu, Gosheni maji yalikuwa safi. Hebu hata katikati ya wimbi la kushuka kwa uchumi, watoto wako wakainuke juu kwa jina la Yesu. Fungua biashara zao, Weka picha yako katika biashara zao. Weka mvuto usiokuwa wa kawaida. Watu wakiingia kwenye maduka yao, wakiingia kwenye kazi zao, wakiingia kwenye huduma zao, wakapata bidhaa na kukutukuza wewe. Asante Mungu wa mbinguni kwa ajili ya familia zinazotaabika, familia ambazo zimekosa tabasamu, familia ambazo zimechoka kwa namna moja ama nyingine. Leo utembelee familia za watoto wako na kuwasaidia kwa jina la Yesu. Ninaomba uwaguse na kuwainua vijana katika kanisa lako. Wanapitia changamoto nyingi ngumu, zingine ni siri yao mpaka wataingia kaburini, hawatamwambia mtu yeyote, maana ulimwengu umeharibika. Katikati ya uharibifu huu, okoa na uponye taifa la vijana katika kanisa la Magomeni. Mungu wa mbinguni, ninataka kuomba kwa ajili ya kanisa mahalia. Kanisa hili watu wako wamejitoa sana kwa ajili ya kazi yako. Hata ili kanisa mahali nimesimama, wewe unaona jina lako linatukuzwa, lakini ni kwa sababu watoto wako mioyo yao uliifungua kwa ajili ya ukarimu, wakakutolea namna hii. Baba, ninaomba kila aliyetoa shilingi kwa ajili ya kazi yako hii asionekane kupungukiwa milele. Wapatie kipawa cha Roho Mtakatifu, wakiomba neno lolote uwasikie kama watoto wako, na kila mtu atakayechezea mmoja wao wewe ukashughulike naye, maana hawa ni mboni ya jicho lako. Lakini tunajiandaa tena kwa ajili ya kukusanya fedha zingine ili kukamilisha mradi huu. Wako watu wanasita, hawajui watafanya nini. Biashara zimegoma, wanajiuliza nikitoa goli hili nilowekewa, je, biashara itaenda vipi? Je, nikifanya hivi itakuwaje? Baba, waondolee mashaka watoto wako. Wale ambao wanasita sita, wapatie imani kwamba wewe ndio mwenye vyote. Siku hiyo ikafanikiwe, fedha zikakamilike na jengo likaishe kwa utukufu wa jina la Yesu. Bariki familia za watoto wako, bariki kazi za watoto wako, bariki biashara za watoto wako, bariki mahusiano ya watoto wako, bariki uhusiano wao na watu wengine, bariki kazi za injili katika kanisa hili, bariki viongozi, bariki mchungaji wa mtaa huu, bariki mchungaji Masunga, mpe neema, mtembelee katika nyumba yake, neema yako ikaonekane, ijulikane kwamba huyu ni mtumishi wako, nawe ulisikia kilio chake. Baba wa mbinguni, wako watu hawawezi, ni wagonjwa, wako mahali hapa, nao wamekuja mbele yako. Ninatangaza kupona kwa kila mgonjwa aliyoko mahali hapa. Ninatangaza kupona kwa jina la Yesu. Wale wote ambao ni wagonjwa wapone kwa jina la Yesu. Hata wale ambao wako majumbani kwa ombi hili wakapone kwa jina la Yesu. Fanya kama ulivyofanya zamani, maana wewe ni Mungu jana, leo na hata milele. Jidhihirishe kwa jina la Yesu. Jioni ya leo tuseme nini? Asante kwa upendo wako. Asante kwa neema yako. Tunapoondoka, tunataka tuondoke na wewe. Kila tunapokaa, tukae pamoja na wewe. Ikatokea tukalala, tulale pamoja na wewe. Popote tulipo, wewe uwe pamoja nasi, utuongoze katika njia za haki. Mwisho wa siku, maisha yetu yawe ni wimbo wa mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Wako watu hapo wanapitia mazingira magumu, wanapitia mtikiso usio kwa kawaida. Kumbe Bwana ni mpango wako. Kuanzia leo hatutalaumu tena, ila tufundishe kujua kwa nini tunapitia mazingira magumu kiasi hiki. Kama ni kwa mapenzi yako, basi jina lako litukuzwe kwa wakati uliotupanga, ukatutukuze sisi watoto wako katikati ya majaribu tunayopitia. Neema yako yatosha. Nimeomba na kuwaombea watoto wako jioni ya leo. Neema yako iwe pamoja na kila mmoja, kila anayeomba moyoni ukamsikie kwa neema yako. Yuko mtu anaomba kwa ajili ya biashara yake, yuko mtu hata anauza kiwanja lakini hapati wateja, yuko mtu ambaye anahangaika afanye kitu kwa ajili yako lakini inashindikana. Baba, hao nao tokeza mbele yao ukajitangaze kwamba wewe ndiye Mungu wao, maana nimeomba nikiamini katika jina la Yesu, amen. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa mauti yake, mimi ni mtoto wake.